Alhamdulillahi alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuweza kutufanikisha kongamano letu hili na Allah akalitilia taufiki kama mlivyoliona. Lakini sasa kongamano hili lilipata tazkia, lilipata ruksa katika uongozi wa Markaz ya Ansar Sunna, Ansar Muslim Youth Center Tanga mjini, chini ya uongozi huo ukiongozwa na Sheikh Salim Abdurrahim Barahiani na wadhamini wa taasisi hii waliweza kufanya juhudi kubwa ambayo ilitutia sisi hamasa tukaweza kulifanya hili kongamano. Na pia kuna watu ambao wameshiriki katika kongamano hili, hatuna budi kuwashukuru na kuwapongeza ambao wameweza kutusaidia kuweza kulifanikisha hili kongamano mpaka mkaliona katika hali hii. Leo tuko hapa na tumeweza kuwakusanya mashallah watu wote ambao wametoka sehemu mbalimbali. Mpaka leo nimepata mtu mmoja anatoka Komoro amekuja kwenye kongamano hili. Sasa kusema kweli ni juhudi zote hizi kupitia katika uongozi wa taasisi Answar chini zikiongozwa na mudiri Markaz, Allah amuhifadhi. Zote hizi ni juhudi zake. Sisi tulikuwa tunakwama, tunapata tabu, lakini tukifika ofisini kwake neno lake la kwanza anasema mmechelewa, mbona mmechelewa? Lakini tukitoka hapo baada ya mwongozo tunaopata kwa mudiri Markaz tunafarijika na tunaendelea. Hatuna budi kuwashukuru majimbo ya Ansar Muslim Youth Center ambayo tumeweza kushirikiana nao bega kwa bega katika jambo hili. Wote wapo hapa na tumehudhuria pamoja na tumeweza kulifanyia mkakati hili jambo kuweza kufikia hali hii ya mafanikio, kuweza kuwakusanya watu wote takriban 3,000. Na pia natoa shukrani zangu za dhati katika vyombo vya habari. Mashallah, vyombo vya habari tulikuwa navyo bega kwa bega na weza kututangaza hili kongamano, wameweza kulitangaza kama Mahasim TV, TV Imani, Africa TV na baadhi ya media hizi ndogo ndogo ambazo za mitandao hii ya kijamii, zote hizi zimeweza kuweza kulitangaza kongamano letu likaweza kufanikiwa kwa 99%. Pia tunaweza napenda kushukuru baadhi ya taasisi ambazo zimeweza kutusupport kwa hali na mali kama vile Albarka Islamic Foundation, Camel Oil, Tanga Fresh, Amana Benki, CRDB, Oilcom na taasisi nyingi zimeweza kutusapoti kwa hali na mali kuweza kuchangia hili jambo liweze kufanikiwa kufikia hali hii, ili Waislamu waweze kupata dawa na wapate kujuana kwa mkusanyiko huu. Leo tumekusanya watu hapa, watu wameshangaa mkusanyo huu, kweli tunaweza kukusanya. Pia napenda kushukuru au kutoa shukurani zangu kwa taasisi za serikali za mkoa wa Tanga. Tulikuwa nazo bega kwa bega zote, upande wa polisi, upande wa uhamiaji, upande wa afya, wote wameweza kutusapoti hili jambo ambalo ili kuweza kufanikisha hili jambo kufikia hali hii. Sasa basi, sisi sote hapa tumekusanyika, tumekuwa kitu kimoja sote hapa, wala hakuna tofauti.
Hapa pana watu wametoka sehemu mbalimbali, wamekuja kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, hakuna jingine. Na watu wanashangaa kwa nini hawa watu wamekuja vitu kama, kwa sababu tuliulizwa maswali upande wa serikalini kuhusiana, mwaweza kukusanya watu 3,000, mtaweza kuwahudumia vipi hawa watu waweze kupata huduma muhimu? Lakini alhamdulillah tumeweza, lakini lote hili tumeweza kwa ajili ya kushirikiana sote, kamati zote ambazo ziko chini ya kongamano hili, maandalizi ya kongamano zilikuwa ziko mahir na zimeweza kila mmoja kutekeleza wajibu wake ambao aliopangiwa. Ni jambo la kumshukuru Allah, na pia namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumefanya kongamano mpaka leo la hitimishwa linakwisha. Hakuna jambo ambalo limetokea limetukwaza. Kila mmoja amefurahi, kila mmoja ameridhika, na makosa madogo madogo kama binadamu hatuwezi kukosa. Tuomba radhi kwa wale ambao tumewakosea, sisi ni binadamu. Kwa maana waweza ukamkanyaga mtu katika harakati ya kuandaa chakula hujajua, lakini naomba radhi kwa niaba ya kamati ya maandalizi, sote sisi mtusamee, na sisi twashukuru tumewasamehe nyinyi, hamkutukosea, sisi ndio tumewakosea. Sina jinsi ya kumaliza, nashukuru alhamdulillah tunamaliza hili jambo kwa nia nzuri na kwa dua. Allah atuwafikishe na hilo kongamano jingine ambalo limepangwa. Mimi nasema subhanakallahumma ashhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwenyekiti ana